Karibuni rafiki zangu, na tunaweza kupata wasaa kwa ajili ya maombi. Karibu sana. Basi tuweze kuomba. Rafiki yetu na Mungu wetu, tuna kila sababu ya kushukuru kwa ulinzi, huruma na upendo ambao umekuwa ukitudhihirishia watoto wako. Kifo cha mwanao Yesu Kristo pale msalabani ni udhihirisho wa kwamba ulimpenda mwanadamu, tena ulimpenda upeo. Na hata ministration ya malaika zako walinzi kila kukicha ni huruma na upendo ambao unazidi kumuonyesha mwanadamu. Mvua, jua, mwezi ukiangaza usiku na mchana ni udhihirisho wa kwamba Jehova bado unasihi mwanadamu aweze kuokolewa. Hivyo ni lazima Jehova tuweze kutambua hii thamani ya wokovu ulioitoa kupitia mwanao Yesu Kristo kwamba ni ya muhimu mno, ni ya muhimu mno. Kama hatutajali huo wokovu uliotoa, hatuwezi kutambua kina cha upendo ambao ulionyesha kwa mwanao alipokufa pale msalabani. Yesu wa mbinguni, tumekuja kwako tena katika masaa haya tukihitaji msamaha wa dhambi, tukihitaji kuinuliwa kutoka matopeni na kubadilishwa kufanana na wewe. Hivyo rafiki yetu mwema, tunapoanza somo hili mpaka tutakapohitimisha, tunamwalika Roho Mtakatifu, tunawalika malaika zako wakatamalaki, wakajifunze nasi. Lakini pale ambapo Jehova tunapungua, nenda katujaze zaidi. Lakini ombi letu kubwa ni ushindi dhidi ya dhambi. Kila wazo likawekwe chini, kila tendo na kila fikra zikatishwe chini ya msalaba wa Kalvari, kusudi Jehova tufae kuwa watoto wako utakapokuja mara pili. Hivyo tunapoendelea na somo hili, Roho mwaminifu atuongoze, na tumeomba kwa imani kwa jina la mwanao Yesu Kristo, amen. Asante, karibuni tena rafiki zangu, tunapoendelea kujifunza kwa masomo ambayo yanadhihirisha kwamba tunaelekea kufunga historia ya ulimwengu wetu huu. Dalili zote kutuzunguka zinadhihirisha kwamba Kristo anakaribia kurejea. Tunashuhudia mikutano mbalimbali ikiendeshwa, wakuu wa nchi, wakuu wa dunia wakikaa pamoja kutafuta suluhisho juu ya matatizo ya dunia. Lakini mpendwa, tutambue kwamba matatizo ya dunia haya hayataisha mpaka Yesu atakapokuja mara pili. Hivyo rafiki yangu mpendwa unayesikiliza somo hili, utambue kwamba ambaye anaweza kuhitimisha na kumaliza matatizo haya ni mmoja tu, mwana wa Mungu Yesu Kristo. Huyo ndiye ambaye chimbuko la amani ya ulimwengu wote. Huo ndio msingi wa sheria ya Mungu. Huyo ndiye pekee ambaye anaweza akatuongoza kwenye chemichemi ya maji ya uzima. Hakuna usalama kwingine kokote kule zaidi ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hivyo leo tutakuwa na tafakari ya somo jingine ambalo litasogeza karibu na msalaba wa huyu Kristo na kutuandaa kwa ajili ya marejeo ya Kristo anaporejea hivi karibuni. Na somo linasema mashahidi wawili Amerika kama ilivyokuwa mapinduzi ya Ufaransa. Tunafahamu ya kwamba ulimwengu wetu huu umepitia historia mbalimbali katika Biblia. Lakini historia mojawapo ambayo iliwahi kushtua sana ulimwengu ni mapinduzi ya Ufaransa ule mwaka 1758. Na Biblia kwa kuwa ni kitabu ambacho Mungu aliandika matukio yote, kitabu cha Ufunuo sura ya 11 kiliandika kila ambacho Ufaransa kilitenda. Na tunafahamu ya kwamba katika karne ya 16 Ufaransa ilifikia wakati ikazuia mpaka Biblia kusomwa na watu, na ilikumbwa na historia mbaya ya mauaji ambayo historia hiyo wapendwa inakwenda kujirudia mbeleni. Amerika itakapoikataa sheria ya Mungu, Amerika itakapokataa Sabato takatifu kwa kutumia bunge pamoja na mahakama, tunakwenda kushuhudia historia ikijirudia tena, kwa sababu kitabu cha Mhubiri 1:9 kinasema kwamba yale yaliyokuweko ndiyo yatakayokuwako, wala hakuna jipya chini ya jua. Historia ina tabia ya kujirudia. Tutegemee historia ya kujirudia. Amerika itakapokataa sheria ya Mungu, sheria ya amri ya 4 ya kuikumbuka siku ya Sabato na kuitakasa, hakika Amerika itarudia uozo ambao Ufaransa ulifanya. Lakini mimi na wewe mpendwa, ni lazima tuwe tayari kwa kila ambacho kinaujia ulimwengu, kwa sababu kalamu ya unabii, maandiko matakatifu Imekwisha kueleza kila kitu. Mungu wetu ametupa hatua kwa hatua ya kwamba hatua gani au tukio gani litafuata baada ya nini. Tambua ya kwamba mpendwa, hata yale ambayo yanaendelea leo Marekani ni ishara kwamba Kristo muda sio mrefu ataruhusu pepo za machafuko ziweze kuvuma. Hivyo pepo hizi zinapovuma, mimi na wewe ni lazima tuwe tumejiandaa kumlaki anapokuja mara ya pili. Kitabu cha Ufunuo 16 mstari wa kwanza mpaka wa sita, maandiko matakatifu yanatueleza wazi kila ambacho Biblia ilitabiri kuhusiana na habari ya kufungiwa Biblia, kuhusiana na habari ya kuchoma Biblia, kuhusiana na habari ya kuteswa mashahidi wa Mungu ambao ni mizeituni miwili, ambao ndio wanaeleza hatima au mpango wa ukombozi, Agano Jipya na Agano la Kale. Kitabu cha Ufunuo 11 mstari wa kwanza mpaka wa sita, twende pamoja tuweze kusoma na tuelewe kile ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yetu katika siku ya leo. Yohana, kalamu ya nabii huyu inaandika kama ifuatavyo: Nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujuduo humo. Kinachokwenda kupimwa humu ni matendo ya watakatifu wa Mungu. Kinachokwenda kufanyika humu ni hukumu ya upelelezi kwa watu wa Mungu. Sema na behewa iliyo nje ya hekalu uiache nje, wala usipime, kwa maana mataifa wamepewa hiyo, nao wataukanyaga mji mtakatifu miezi 42. Kipindi kinachozungumzwa hapa ni kipindi ambacho zama za giza zilianza kutoka mwaka wa 538 AD mpaka mwaka 1798 wakati wa mapinduzi ya Ufaransa. Miaka iliyozungumzwa ndio ile miezi 42 ambao kwenye kitabu cha Ezekieli inazungumza wazi kwamba ni miaka halisi, miaka 1260. Yohana anasema kwamba nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260, hali imevikwa magunia. Mashahidi hao wanaozungumzwa hapa ni Biblia Takatifu. Mashahidi wawili wanaozungumzwa hapa ni kitabu cha Agano la Kale na kitabu cha Agano Jipya. Waliwezaje kutoa ushahidi wakiwa wamevaa nguo za magunia? Waliweza kwa sababu walikuwa wamezuiwa. Biblia ilisomwa kwa kificho sana, ilisomwa na watu kwa masikitiko sana. Biblia hii naweza kupata wasaa wa kuisoma tukiwa na amani, lakini historia ya Biblia, wapendwa, ni kubwa sana. Hivyo mashahidi wanaozungumzwa hapa ni Agano la Kale pamoja na Agano Jipya. Ellen White ameeleza wazi. Napenda kujifunza kidogo, tutaona pia nukuu mbalimbali ambazo zinatoa ushahidi ya kwamba hao mashahidi wawili sio watu, ila ni Biblia kwa kitabu cha Agano Jipya na Agano la Kale. Kwa nini nasema kwamba na mtu akitaka kuwadhuru, moto hutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao. Na mtu akitaka kuwadhuru, hivyo hivyo impasavyo kuuawa. Hao wana amri ya kufunga mbingu ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao. Nao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu na kuipiga nchi kwa kila pigo kila watakapo. Ni dhahiri kwamba kinachozungumzwa hapa ni neno la Mungu. Tunakumbuka wakati wa Eliya, kwa kutumia neno la Mungu Eliya alifunga mvua. Alifunga mvua, Israeli haikupata mvua kwa miaka mitatu na nusu. Hivyo kinachozungumzwa hapa ni neno la Mungu, mashahidi, Biblia hii. Tuweza pia kwenye kitabu cha Zekaria 4:1 mpaka 6 uone kinachozungumzwa hapa kwamba ni hicho hicho ambacho pia Ellen White amekizungumza kwamba mashahidi hao wawili ni Agano Jipya pamoja na Agano la Kale. Zekaria 4 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Sikiliza anapozungumza pia nabii. Na yule malaika aliyesema nami akanijia mara ya pili, akaniamsha kama mtu amshavyo katika usingizi wake. Akaniuliza, unaona nini? Nikasema, ninaona natazama kinara cha taa cha dhahabu tupu, nacho kina bakuli juu yake na taa zake saba juu yake, tena iko mirija saba ya kuleta mafuta kwa taa zote zilizo juu yake.
Na mizeituni miwili karibu yake, mmoja upande wa kuume wa lile bakuli na mmoja upande wa kushoto. Nami nikajibu nikamwambia yule malaika aliyesema nami nikasema, e Bwana wangu, vitu hivi ni nini? Zekaria aliuliza vitu hivi vilikuwa ni nini? Mpendwa, na we pia laweza kuwa swali kwako. Tunafahamu mafuta ni Roho Mtakatifu. Na tunampataje Roho Mtakatifu? Tunampata Roho Mtakatifu kwa kujifunza kwa bidii neno la Mungu. Ile mizeituni miwili bila shaka ni nini? Ni Biblia Takatifu. Na anasema kwamba ndipo malaika aliyesema nami akajibu akaniambia, hujui vitu hivyo ni nini? Nikasema, la Bwana. Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala kwa nguvu, bali kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Kumbe kila ambacho Zekaria alikiuliza anaambiwa ni nini? Ni neno la Bwana kwa Zerubabeli. Kumbe hiyo mizeituni miwili aliyoiona Zekaria ilikuwa ni Biblia. Ndio hawa ambao kwenye kitabu cha Ufunuo wanazungumzwa kama mashahidi wawili, mashahidi wawili. Ukiendelea kitabu cha Zekaria 4:11 mpaka 14 pia inaeleza kama ifuatavyo. Inasema kwamba ndipo nikajibu nikamwambia, ni nini mizeituni hii miwili iliyo mbele, iliyo upande? Sema, ndipo nikajibu nikamwambia, ni nini mizeituni hii miwili iliyo upande wa kuume wa kinara cha taa kile na upande wake wa kushoto? Nami nikajibu mara ya pili nikamuuliza, ni nini haya matawi mawili ya mizeituni ambayo kwa njia ya ile mifereji miwili ya dhahabu hutoa mafuta yao? Akajibu akasema, hujui hivi ni nini? Nikasema, la, Bwana wangu. Ndipo akasema, hivi ndio hao wana wawili wa mafuta wasimamao karibu na Bwana wa dunia yote. Hawa ndio wana wawili. Ni nini hao? Biblia Takatifu, Agano Jipya na Agano la Kale. Hao ndio mashahidi ambao wamezungumzwa wazi kwenye kitabu cha Ufunuo sura 11, wamezungumzwa wazi pia kwenye kitabu cha Zekaria 4 mstari wa kwanza mpaka wa 6 na 11 mpaka 14. Lakini pia Nabii Ellen White anazungumza kwenye Pambano Kuu ukurasa wa 266 mpaka 267 kile ambacho Ufaransa ikitenda wakati wa zama za giza, ikiwatesa na kuangamiza hao mashahidi wawili. Wapendwa, ni kwa uwezo wa Mungu tu mashahidi hawa waliweza kutoa nabii wao wakiwa kwenye mavazi ya magunia. Sema nabii wa Mungu hivi kuhusu mashahidi wawili, nabii alitabiri kuwa hao ndiyo ile mizeituni miwili na vile vinara viwili visimamavyo mbele ya Bwana wa nchi. Ukisoma kitabu cha Zaburi 119:5 nazungumza wazi ya kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia yangu. Mashahidi wawili wanawakilisha maandiko ya Agano la Kale na Agano Jipya. Yote ni ushuhuda muhimu, ni shuhuda muhimu za asili na za kudumu za sheria ya Mungu. Pia yote ni mashahidi wa mpango wa ukombozi. Mifano, kafara na unabii wa Agano la Kale ulikuwa unaelekeza mbele ya Mwokozi ajaye. Injili na nyaraka za Agano Jipya humweleza Mwokozi aliyekuja katika hali kamili iliyotabiriwa kwa mfano wa unabii. Hivyo kumbe, hao mashahidi wawili mpendwa, ni dhahiri yalikuwa ni maandiko matakatifu, Agano la Kale na Agano Jipya. Agano la Kale likimweleza Yesu kama kivuli na Agano Jipya ikimwonyesha Yesu dhahiri kama mwana wa Mungu na mwanakondoo wa Mungu aliyekuja kutwaa dhambi za ulimwengu huu. Hivyo wakati wa kipindi cha zama za giza, mashahidi hawa wawili wanaozungumzwa hapa ilikuwa ni Agano Jipya na Agano la Kale. Biblia ilizuiwa kusomwa na watu wa kawaida, na wote walioona wakisoma Biblia, mpendwa, waliangamizwa. Zama za giza, ulimwengu uliishi pasipokuwa na taa. Na taa ni nini? Kitabu cha Zaburi 119:5, neno lako ndiyo taa ya miguu yangu. Biblia. Hivyo tunapokuwa na hii Biblia wapendwa, tuna uhakika ya kwamba tunaweza kutembea pasipo kujikwaa kwa sababu taa tunayo. Lakini pia Ellen anaenda kuzungumza wazi kwenye Pambano Kuu ukurasa wa 265 kwamba katika karne ya 16 Matengenezo yalikuwa yamepata nafasi katika nchi zote za Ulaya na yaliweka wazi Biblia kwa watu. Matengenezo, akina John Wycliffe, Calvin, wote hawa walipofanya matengenezo, mpendwa, nchi mbalimbali Biblia ilianza kupokelewa. Nasema baadhi ya mataifa yalikaribisha kwa furaha kama mjumbe anayetoka mbinguni. Katika nchi nyingine upapa ulifaulu kwa kiasi kikubwa kuzuia ungiaji wake, na nuru ya ujuzi wa Biblia na mvuto wake utakasao karibu vilizuiliwa kabisa. Katika nchi moja, ingawa nuru ilipata nafasi ya kuingia, lakini nuru hiyo haikuweza kutambuliwa na giza. Kwa karne nyingi kulikuwapo na mapambano ya kutawala kati ya ukweli na uovu. Hatimaye uovu ulishinda na ukweli wa mbinguni ulitupiliwa mbali. Kwa namna gani? Kwa kuzuia Biblia isiingie. Nchi gani hiyo wapendwa inazungumzwa hapa? Ilikuwa ni nchi ya Ufaransa. Ellen anaendelea kuzungumza wazi ya kwamba Biblia hii ilipata changamoto mno kuanzia mwaka wa 538 wakati wa zama za giza mpaka wakati wa mapinduzi ya Ufaransa, ambapo Yesu aliahidi ya kwamba basi mateso yangefupishwa. Biblia hii unayoiona leo hii imegharimu maisha ya watu wengi sana. Nabii Ellen anazungumza wazi, anasema kwamba Pambano Kuu ukurasa wa 265 na 266, uzuiaji wa maandiko katika kipindi cha utawala wa upapa ulikuwa umetabiriwa na manabii, na Yohana wa Ufunuo pia alieleza matokeo ya kutisha ambayo yangetokea hasa kwa Ufaransa kutoka kwa utawala wa mtu wa kuasi. Malaika wa Bwana alisema mji mtakatifu utakanyagwa, alisema mji mtakatifu utakanyagwa kwa miezi 42, nami nitawapa uwezo mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii miaka 1260, ambayo ndio hizo zinazungumzwa kama miezi 42, ambazo pia ndio siku 1260, ambapo mpendwa, hizi ni miaka halisi ambayo ilitokea mwaka wa 538 wakati wa kipindi cha zama za giza, ambapo Wakristo waliteseka na waliuawa. Inakadiriwa kwamba Wakristo takriban milioni 50 waliuawa kwa sababu walikataa kusalimu amri kwa upapa. Na wote ambao walikutwa wakijifunza Biblia, mpendwa, waliuawa na kuteswa. Hivyo Biblia ambayo ilitoa unabii wake ikiwa imejifunga nguo ya magunia ilishinda hatimaye baada ya mapinduzi ya Ufaransa. Nasema kwamba nami nitawapa uwezo mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii miaka 1260, hali imevikwa magunia. Nao watakapokuwa wamekamilisha ushuhuda wao, mnyama apandaye kutoka kuzimu atafanya vita nao, naye atawashinda. Mnyama kutoka kuzimu. Ukijifunza historia ya mapinduzi ya Ufaransa, ule mwaka wa 1793, baada ya Ufaransa kukataa Biblia na baada ya Ufaransa kutangaza juma la siku 10, baada ya Ufaransa kutengeneza ibada ya sanamu, wakaanza kumwabudu Mungu mantiki. Wakati huo wote ambao mpendwa walikuwa wakiabudu, walikuwa wakituza Biblia, waliuawa na wengine walikimbilia mafichoni. Ndani ya muda mfupi ambapo siri hii ilikuwa imezungumzwa, wapendwa, Biblia hii ilishindwa, lakini bado Mungu anasema kwamba aliinua tena Biblia ikasimama mbele yake. Na toka mwaka huo tena, baada ya mapinduzi ya Ufaransa, ndipo ambapo Biblia ilianza kufasiriwa kwa lugha nyingi na ikasambazwa hadi hii leo tunaweza kuisoma Biblia. Imepita miongo mingi, imepita karne nyingi, Biblia ikiwa mafichoni. Hivyo ni neema ya Mungu tu leo na wewe, mimi na wewe tunapojifunza maandiko haya matakatifu, ambapo kwa wengine ni upumbavu. Lakini pia nabii wa Mungu anaendelea kusema kwamba Pambano Kuu, ukurasa wa 266 na 267 kwamba watatoa unabii siku 1260 wakiwa wamevikwa nguo za magunia. Muda wote wa sehemu kubwa ya kipindi hiki mashahidi wa Mungu walibaki katika hali ya giza, kipindi cha zama za giza. Utawala wa upapa ulishughulikia Kuwaficha watu neno la kweli na kuweka mbele yao mashahidi wa uongo ili kupinga ushuhuda wake. Wakati Biblia ilipopigwa marufuku, dini na mamlaka ya serikali, wakati ushuhuda wake ulipopotoshwa na kila jitihada zikafanywa na watu na mashetani ili kugeuza akili za watu zitolewe katika neno la kweli, wakati wale wote waliothubutu kutangaza kweli zake takatifu walipokuwa wakiwindwa, wakisalitiwa, kuteswa, kufungwa katika magereza, kufa kwa ajili ya imani yao, au kulazimika kukimbia milimani kwa shida kwa ajili ya usalama wao, na katika mapango na mashimo ya nchi. Wote ambao, mpendwa, walidumu kujifunza na kuwa na imani ya kweli walikinywa kikombe. Wakristo wengi waliuawa, wengi waliteseka kwa sababu ya kushika ushuhuda, kwa sababu ya kumtetea Yesu kama mashahidi. Na nazungumza wazi pia kitabu cha Ufunuo 11 mstari wa 7 mpaka wa 10 kwamba hii hali ingeendelea kwa muda na bado mashahidi wawili wangelisimama tena kwa miguu yao miwili. Ufunuo 11 mstari wa 7 mpaka wa 10, maandiko yanasema hivi: hata watakapomaliza ushuhuda wao, yule mnyama atokaye katika kuzimu atafanya vita nao, naye atawashinda na kuwaua. Na mizoga yao itakuwa katika njia ya mji ule mkuu uitwao kwa jina ya Roho Sodoma na Misri. Tena ni hapo Bwana wao aliposulubiwa. Wapi Bwana alisulubiwa? Alisulubiwa wapi? Na huu mji ambao unazungumzwa nasema ni kama Sodoma, pia ni kama Misri. Nakumbuka kitabu cha Kutoka 5, Farao baada ya kina Musa kwenda kumwambia kwamba Bwana anataka watu wake wakamtumikie, kwa hiyo anahitaji wana wa Israeli waweze kuondoka. Farao aliuliza Bwana ni nani? Na nchi pekee ambayo inasimama ikimkana kumsulubisha Mungu kupitia watumishi wake ni nchi ya Ufaransa. Nchi ya Ufaransa iliwaua Wakristo, ilibani Biblia na Wakristo wengi waliuawa na walikimbia nje kwa sababu ya kuogopa kuuawa. Na hapa ndipo ambapo nchi ya Ufaransa inashikilia hili jina la Sodoma na Misri. Na baada tu ya kutangaza juma la siku 10 na kuanza kumwabudu Mungu mantiki, taifa la Ufaransa, wapendwa, lilihalalisha ngono, lilihalalisha mambo ambayo, mpendwa, leo yakisimuliwa ni ajabu, kwa sababu unabii ulikuwa umezungumza na haya yote yalitimia, kwa sababu Biblia ndicho kitabu sahihi, kitabu ambacho, mpendwa, kina historia ya maisha, kina historia ya ukombozi. Anasema kwamba na watu wa hao jamaa na kabila na lugha na taifa wataitazama mizoga yao siku 3 unusu, wala hawataiachia mizoga yao kuwekwa kaburini. Walikuwa ni mashahidi wa Mungu hawa, waliuawa. Anasema kwamba Ufaransa wakati ule mizoga ilitapakaa, wala wale makafiri hawakujali huyu ni mtoto, huyu ni mwanamke. Wengine waliunganishwa katika mikuki, waliteseka na kuuawa kwa sababu ya ushuhuda. Wakristo wakakinywa kikombe Ufaransa, na ndipo ambapo ni ishara kwamba Bwana wao alisulubiwa. Na anasema kwamba nao wakao juu ya nchi watafurahi juu yao na kushangilia. Wapi hawa? Mapapa na makasisi, baada ya ile tukio la Ufaransa, baada ya kuoa Kristo na kuwatesa, walipelekeana zawadi. Baada ya Biblia kukataliwa na Wakristo kuuawa, walipelekeana zawadi ya kwamba wameushinda Ukristo, wameishinda Biblia. Unabii ukatimia kwamba nao wakao juu ya nchi watafurahi juu yao na kushangilia, nao watapelekeana zawadi wao kwa wao, kwa kuwa manabii hao wawili waliwatesa wao wakao juu ya nchi. Biblia ikawa imeshindwa. Hizi siku ambazo zungumza kama nini? Kama siku 3 unusu. Hebu sikiliza Ellen White anazungumza wazi. Pambano Kuu, kurasa wa 267, anasema kwamba hivyo ndivyo mashahidi waaminifu walivyotoa unabii katika nguo za magunia. Hata hivyo, Walidumisha ushuhuda wao kwa kipindi chote cha miaka 1260. Katika nyakati za giza kuu kulikuwepo na watu waaminifu waliopenda neno la Mungu na waliona wivu kwa ajili ya utukufu wa Mungu, utukufu wa Mungu. Watumishi hao waaminifu walipewa hekima, uwezo na mamlaka ya kutangaza ukweli wa Mungu katika kipindi hiki chote. Yaani nazungumza wazi kwamba vipindi vilivyotajwa hapa, miezi 42 na siku 1260 ni kitu kimoja. Vyote kwa pamoja huwakilisha muda ambao kanisa la Kristo lingepata mateso kutoka Rumi. Kutoka wapi? Kutoka Rumi, kutoka kwa mapapa, kutoka kwa makasisi. Na ndicho hicho wapendwa, ambacho pia kinakwenda kuikumba Amerika siku zijazo. Kwa mgongo wa Rumi, Amerika inakwenda kutangaza siku ya kwanza ya juma kama Sabato. Inakwenda tena kurudia kile ambacho kilitendwa wakati wa mapinduzi ya Ufaransa. Ni lazima watu wa Mungu wajiandae kama Wakristo ambao walikuwa wakati wa enzi ya Ufaransa, wawe tayari hata kujitoa maisha yao kwa ajili ya neno la Mungu. Hapo ndipo ambapo Kristo atakwenda kuingilia kati, sababu zamu hii mashahidi hawa wawili hawatashindwa. Anasema kwamba miaka 1260 ya utawala wa upapa ilianza mwaka wa 538 baada ya Kristo. Kwa hiyo miaka hiyo ingekomea mwaka 1798. Mwaka huo 1798 jeshi la Ufaransa liliingia Rumi na kumteka papa na kumfunga gerezani, na alifia uhamishoni. Ingawa papa mpya alichaguliwa mapema baadaye, lakini tangia hapo utawala msonge wa kipapa kamwe haukuweza kushika na kutumia uwezo uliokuwa wao huko nyuma. Kuanzia mwaka huo, mwaka 1798, upapa ukawa umepata jeraha la upanga. Lakini mwaka 1929 baada ya Benito Mussolini kuitambua tena Vatican kama nchi ndani ya nchi, kumtambua tena papa na kumrudishia papa utawala wake, hapo ndipo jeraha la upanga lilianza kupona, na tunapoendelea mwishoni, jeraha hili wapendwa linazidi kupona. Na linapopona wapendwa, kila ambacho upapa ulikitenda wakati wa zama za giza, japo wanasema upapa umebadilika, hautesi tena kamwe. Karamu nasema kwamba upapa kamwe hauwezi kubadilika. Roman Catholic haiwezi kubadilika. Iliua mashahidi wa Kristo, inakwenda kuwa mashahidi wa Kristo. Usalama wako na wangu ni upi? Ni kujiweka chini ya msalaba wa Kristo na kujiandaa kwa kile ambacho kinakuja. Na haya yote tunayaona katika nchi ya Amerika. Tunashuhudia hata mipango inaanza kutengenezwa. Tunamwona Trump akisaini hata sheria ya kifo tena. Hii ni dalili ya kwamba wakati ambao ulitabiriwa unakwenda kurejea tena, na kitabu cha Ufunuo sura ya 13 kitatimia kama ilivyotimia unabii wa kitabu cha Ufunuo sura ya 11. Yaani sikiliza, Ufunuo 11 mstari wa 11 mpaka 13, Yohana anaripoti kama ifuatavyo, sema kwamba na baada ya siku hizo tatu unusu, roho ya uhai itokayo kwa Mungu ikawaingia, wakasimama juu ya miguu yao, na hofu kuu ikawaangukia watu waliowatazama. Wakasikia sauti kuu kutoka mbinguni ikiwaambia, pandeni huku, pandeni hata huku. Wakapanda mbinguni katika wingu, adui zao wakiwatazama. Na katika saa ile palikuwa tetemeko kuu la nchi, na sehemu ya 10 ya nchi ikaanguka. Wanadamu 7,000 wakauawa katika tetemeko lile, na waliosalia wakaingiwa na hofu, wakamtukuza Mungu wa mbinguni. Tetemeko hili ambalo linazungumzwa hapa wakati wa hizi siku tatu na nusu, wakati wa mapinduzi ya Ufaransa, vifo vingi Ufaransa vilitokea. Ufaransa iliingia kwenye mapigano ya wenyewe kwa wenyewe, iliingia kwenye civil war, na jiji ambalo lilikuwa ni fahari liliingia kwenye vita vyenyewe kwa wenyewe, na idadi kubwa ya Wafaransa waliuawa. Kwa nini? Kwa sababu popote pale ambapo dini ya kweli inapokataliwa, huwa anaacha shetani kwa mtawala. Popote pale sheria ya Mungu inapokataliwa, huwa anabaki shetani kwa mtawala. Na ndivyo ilivyo hata Amerika itakapoenda kukataa kanuni Ambayo wamekuwa nao muda mrefu ya kwamba in God we trust, kwa kutenganisha dini pamoja na serikali, yani Protestant pamoja na Republican, kuzitenganisha. Watakapoziweka pamoja tena, wapendwa, ndipo hapo ambapo tunakwenda kushuhudia ulimwengu wetu ukishuhudia na ukiingia kwenye kile ambacho mapinduzi ya Ufaransa yalikitenda. Ellen anazungumza wazi. Kitabu cha Pambano Kuu kurasa 265 anasema kwamba vita kuipinga Biblia iliendelea kwa karne nyingi sana katika Ufaransa, ikafikia mwisho katika tukio la mapinduzi. Uharibifu huo wa kutisha ulikuwa ni matokeo ya uhalali wa sheria za Rumi za kuzuia na kuficha maandiko. Iliweka kielelezo cha ukatili mkubwa kabisa ambacho ulimwengu haujawahi kushuhudia cha utendaji wa sera za upapa, kielelezo cha matokeo ambayo kwa zaidi ya miaka 1000 mafundisho ya kanisa la Romani yalikuwa yametukuka. Nani aliyesababisha mapinduzi ya Ufaransa? Alikuwa mpendwa ni Roman Catholic. Hao ndio ambao walikuwa nyuma, hao ndio walikuwa nyuma, na ndicho pia walioko nyuma ya Amerika. Amerika ambayo siku sio nyingi inakwenda kunena kama joka. Ellen anazungumza kwamba mateso ya kanisa hayakuendelea mfululizo kwa kipindi chote cha miaka 1260. Mungu kwa kuhurumia watu wake alifupisha kipindi cha mateso makali kwao. Katika kutabiri taabu kuu itakayowapata kanisa, Mwokozi alisema, na kama siku hizo zisingefupishwa asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupishwa siku hizo. Kwenye Mathayo 24:22. Kutokana na mvuto wa matengenezo, mateso yalikomeshwa kabla ya mwaka 1798. Mateso yalikomeshwa na ikaanza enzi mpya ya matengenezo. Na ule mwaka 1840, 41 na 2 na 3 na 4 katokea movement ya marejeo, na ndipo ambapo Kristo tena akahitaji ashuhudiwe katika ulimwengu, na ndipo ambapo kilianza kipindi cha kuhubiri ujumbe wa malaika watatu ili kusudi Mungu aweze kukamilisha mpango wake wa ukombozi. Na ndipo ambapo 1844 Oktoba 22 ndipo ambapo hukumu ya upelelezi ilianza kwa watu wake. Na kipindi hicho chote, wapendwa, ni kipindi cha kujitakasa, kwa sababu kila ambacho kinakuja ulimwenguni tena ni kama kila ambacho Ufaransa ikitenda, kila ambacho upapa likitenda ndicho ambacho kinasubiriwa. Malaika wa shetani wanasubiri kwa hamu kumwaga damu kama aliyomwaga wakati wa utawala wa upapa, kipindi cha ile siku au miaka 1260. Utawala huu utadumu mpaka Kristo atakaposema imekwisha, na tutaanza enzi mpya, kwa sababu Kristo wakati huu hatoacha haangamizwe tena. Atakuja kwa ajili ya ushuhuda, atakuja kwa ajili ya kuwachukua watoto wake. Na mimi na wewe wapendwa, ni lazima tuwe tayari kuandaliwa, kwa sababu Kristo anakuja tena mara pili. Na tunapoelekea mwisho tena wapendwa, upapa tena utaanzisha hatamu yake kupitia nchi ya Marekani, kupitia bunge la Marekani, kupitia mahakama ya Marekani. Tunakwenda kushuhudia tena Biblia ikizungumzwa vibaya. Tunakwenda kushuhudia tena watu wa Mungu wakinyanyaswa vibaya. Tunakwenda kushuhudia amri za Mungu zikibadilishwa. Na usalama wangu na wako ni kukaa katika miguu ya Kristo. Kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa 11 inasema kwamba Yohana anasema, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano mwanakondoo, akanena kama joka. Mfano mwanakondoo. Mwanakondoo ni sifa ya Kristo, na taifa la Marekani ndilo taifa pekee ambalo liliruhusu idadi kubwa ya wana matengenezo kuingia Amerika. Na Amerika kwenye katiba yake, katiba ya Amerika ilikuwa inaruhusu uhuru wa dini na serikali. Dini na serikali zilikuwa ziingiliani. Maana yake Uprotestant pamoja na Republican vilikuwa haviko pamoja. Na itakaponena kama joka, maana yake inakwenda kukataa katiba yake kwa kubadili ya kwamba dini na serikali haviwezi kutenganishwa, vinakwenda kuungana. Na ndipo ambapo yale ambayo Amerika Yamekuwa Mungu akiyatunza kwa muda mrefu, ataacha Amerika ingie kwenye changamoto. Lakini mfano wa Amerika ndio pia utakuwa mfano wa ulimwengu mzima, kwa sababu Amerika ni kama kilanja wa dunia, ni kama brother wa dunia. Kwa hiyo kila ambacho upapa unatamani ukiingize duniani kupitia Amerika kitasambaa kwa ulimwengu wote. Ulimwengu wote pia utafata matakwa ya Amerika. Kwa kufanyaje? Kwa kushinikiza siku moja ya dunia ya ibada. Leo tunashuhudia hata nchini Tanzania hapa tunasema kwamba wakuu wa Afrika wamekutana Tanzania kwa ajili ya mazungumzo juu ya nishati. Na najua kinachozungumzwa hapo ni kipi? Suluhisho lishawahi kutolewa kwenye waraka wa Laudato Si. Tunafahamu suluhisho lishawahi kutolewa hapo kwamba suluhisho la mabadiliko ya tabia nchi ni wanadamu wote warudie Jumapili, watu watunze Jumapili, liwepo katika juma moja, iwepo siku moja ambapo ulimwengu wote utatunza Jumapili. Na hicho kitu wapendwa, ni kwenda kinyume na kile Mungu alichosema kwamba mtaishika siku ya Sabato na kuitakasa. Kwa hiyo ulimwengu wote utakuwa kinyume na utunzaji wa Sabato, na usalama wa utunzaji wa Sabato ni kuwa na Yesu siku hizi, ili kusudi waweze kupata nguvu, waweze kupata nguvu ambayo itawawezesha kushinda changamoto zijazo. Na Ufunuo 13 unaendelea kwamba ukisoma 16, Marekani inakwenda kunena kama joka muda sio mrefu, na inakwenda kuunda sanamu, kuna kuunda sanamu ya mnyama na watu kupokea alama ya mnyama ambayo tunafahamu ya kwamba jina la mnyama huyu ni Vicarius Filii, ambao ni Vicar of the Son of the Lord, mwakilishi wa mwana wa Mungu ambao ni upapa, ambao anasema kwamba anaweza kusamehe dhambi. Yeye akisema kitu duniani kimebadilishwa, akisema kitu nasema duniani na mbinguni kimebadilishwa. Na hayo ni makufuru ambapo Mungu wa mbinguni hawezi kuyavumilia. 13:16 anasema kwamba naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini na walio huru kwa watumwa watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Watu wanakwenda kupokea chapa, alama ya mnyama, wengine katika mikono. Kwa nini? Kwa sababu wengi wao kwa sababu ya kuogopa kukosa chakula, malazi, mavazi, watapokea alama ya mnyama. Wale ambao hatua kwa hatua, nabii anazungumza kwamba hatua kwa hatua wamekubali kushusha viwango vyao vya Kristo na kushikana dunia. Hawa wapendwa, sheria ya Jumapili itakapotangazwa watakuwa tayari kupokea alama ya mnyama. Lakini wale ambao watatiwa katika vipaji vya uso zao ni wale ambao wanasema kwamba sisi tunaamini kwamba Jumapili ndio siku. Hawatasikia ujumbe wa Mungu wa kwamba watoke Babeli, watoke kwa mafundisho ya uongo, mafundisho ya mzimu na utakatifu wa Jumapili. Hao watapokea alama ya mnyama katika vipaji vya nyuso zao. Sema kwamba tena kwamba mtu yeyote awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule na hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na hesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Ukichukua totality ya Vicarius Filii inakuja idadi ya namba 666. Je, kuna dalili zozote ambazo zinaonyesha kwamba Amerika imeanza kupiga hatua hiyo ya kubadili sheria? Ndiyo. Karibuni hapa tumeshuhudia jimbo la North Dakota. Mswada umeingia, mswada unapendekezwa kwenye legislature, kwenye mahakama kwamba warudishe blue laws. Blue laws ni nini? Blue laws ni Sunday, ya kwamba watu tena waanze sasa kutunza Jumapili kisheria. Na tunapoona hayo mambo ni kwamba Amerika inaenda kunena kama joka kupitia legislature pamoja na nini na judiciary, bunge pamoja na mahakama. Ndivyo Marekani itakavyonena kama joka, na hizo ni dalili ya kwamba pepo zile nne, pepo nne Mungu anaendelea kuachia taratibu na ataziachilia kabisa. Na kinachosubiriwa ni nini? Kinasubiriwa tu ni watoto wake waweze kuwa wametiwa muhuri. Hebu sikiliza jimbo la North Dakota jinsi ambavyo walipendekeza, na kwa neema ya Mungu Bili hii imekataliwa. Sikiliza.
North Dakota used to require retail stores to close between midnight and noon on Sundays. Lawmakers narrowly repealed that law in 2019, but one House bill looks to bring it back. Michael Anthony joins us live from the Capitol to tell us more. Michael?
Good evening, Monica. There are efforts to bring back the blue law. The House Industry, Business, and Labor Committee isn't supporting it, however. In a 10-4 vote, lawmakers voted to recommend not passing it on the House floor. They heard testimony from supporters saying it's beneficial for employees to have time to spend with families and attend religious gatherings. Those in opposition argue it dampens local economic growth.
I think we live in a culture that's so hyper-focused on capitalism, material wealth, and looking at things through purely an economic lens. And there are more important matters in life than just a balance sheet.
We hope that you see that this limits economic freedom, it limits consumer choice, it turns the clock back on North Dakota.
Specifically, this impacts retail stores like your Walmarts and Targets. Restaurants, gas stations, and tourist attractions are among those that would be unaffected. Now, the House is expected to vote on this tomorrow, but some sponsors did suggest that they may change some of the language and make it more clearer and digestible for the legislature in a hope that it could pass at a later date. We'll see how this goes later on tomorrow. At the Capitol, I'm Michael Anthony, reporting for your News Leader.
Hii ni North Dakota. Lakini pia Trump alisema wazi kwamba atakapoingia madarakani atasaini amri ya kifo, death penalty, kwa immigrant wote, wakimbizi wote ambao watawaua askari au watu ambao wanalinda sheria hasa mipakani, na Marekani yoyote atakayemuua basi utakumbwa na amri ya kifo. Hivi unafikiria mpendwa, urejeshwaji wa amri ya kifo unalenga nini? Hawalengi wala hawa, ila unalenga kundi dogo ambalo hatimaye litaendelea kushikilia misimamo, na hivi vitu vitakaposainiwa itakuwa tayari Marekani inanena kama joka. Amri ya kifo inapowekwa, wapendwa, haitachagua ni immigrant, haitachagua ni nani. Kumbuka watu wa Mungu wanakwenda kutemiwa, wanakwenda kuwekwa kwenye kundi la wahalifu. Kumbe wahalifu wote watakuwa na nini? Na amri ya kifo, death penalty. Ni sawa na ile ambayo ilifanyika wakati wa French Revolution, ndiyo ambayo mpendwa pia inakwenda kutendeka. Usalama wangu na wako ni upi? Ni kukaa kwa Kristo, atutie mvua, atumwagie mvua ya masika. Huo ndio usalama wetu, ambapo tutakuwa tayari kuyatoa maisha yetu kwa ajili ya Kristo. Zaidi ya hapo hakuna usalama mwingine. Ni wakati wa kutokuipenda dunia na mambo yake, sababu siku sio nyingi dunia hii inakwenda kwa kinyume nasi. Usalama wako mpendwa na wangu, wakati huu ambapo pepo bado malaika anazizuia, tutafute kutiwa muhuri wa Mungu. Sikiliza Trump, na baada ya kuingia amesema kwamba amri ya kifo amepitisha na ameruhusu amri ya kifo. Sasa usalama wako na wangu uko wapi? Marekani inaponena kama joka. Hebu pata video hii.
And I'm hereby calling for the death penalty for any migrant that kills an American citizen or a law enforcement officer. San Antonio police very aptly.
Rais Trump baada ya kuwa ameingia madarakani na kuapishwa, kila ambacho alikizungumza wakati wa kampeni yake sasa amekiweka katika utimizwaji. Je, mpendwa, usalama wangu na wako uko wapi? Lakini Ellen White anazungumza nini mpendwa, tunapoyaona haya ambayo yanazungumzwa? Lakini sio haya tu, Trump sasa anapindua pindua kila kitu Amerika. Kila kukicha nasikia moja na nyingine. Mpendwa, anza kukaa chonjo, anza kukaa macho. Wakati ulio nao sio wakati wa kawaida. Ellen White anazungumza wazi. Gazeti la Review and Herald la Mei 2, 1893. Ellen anasema kwamba watu wa Marekani wamekuwa watu waliopendelewa, lakini watakapozuia uhuru wa kidini na kuacha Uprotestanti na kutoa taswira ya utawala wa Papa, Kipimo cha hatia yao kitakuwa kimejaa, na uasi wa taifa utaandikwa katika vitabu vya mbinguni. Matokeo ya uasi huo yatakuwa ni uasi wa kitaifa. Marekani inakwenda kwenye uasi wa kitaifa. Watakapokataa sheria ya Mungu, watakapokataa Uprotestanti na Uprotestanti kuungana na mwana wa kuasi, hapo ndipo ambapo Amerika inakwenda kuingia kwenye uasi wa kitaifa. Na idadi kubwa ya mataifa ulimwengu mzima utafuata mfano wa Amerika. Hivyo ulimwengu mzima unakwenda kuvuna kila ambacho watakuwa wamekipanda. Kwa sababu ya mapendekezo ya ubadilishaji wa sheria, katiba zote zitabadilishwa na itakuwepo amri moja ulimwenguni ya kwamba siku ya Jumapili iwe siku ya mapumziko. Na tunapoona mikutano inayotendeka hii, sijui mikutano ya nishati, sio mikutano ya nishati, ni mikutano ya kutafuta suluhisho kwa ajili ya mabadiliko ya tabia nchi, na kitakachofuata ni nini? Ni sheria ya Jumapili kwa dunia, ni alama ya mnyama kwa dunia. Testimony volume ya 5 ukurasa wa 451 inasema kwamba kwa tamko linaloshinikiza kusimikwa kwa utawala wa Papa katika hatua ya uvunjaji wa sheria ya Mungu, taifa letu Marekani litakuwa limejitenga kikamilifu kutoka katika haki. Wakati Uprotestanti utakaponyosha mkono wake na kufika ng'ambo ya guba na kushikana mkono na mamlaka ya kanisa la Roma, wakati utakapofika lindi kuu la kushikana mikono na imani ya mizimu, wakati ambapo chini ya umoja wenye sehemu tatu, yani joka ambao ni shetani, Uprotestanti ambao nabii wa uongo, pamoja wapendwa na upapa, upande mmoja wa pande tatu chini, nchi yetu itakana kila kanuni ya katiba yake kama serikali ya Kiprotestanti na jamhuri, anasema, na itatoa nafasi rasmi kwa ajili ya ueneaji wa uongo wa utawala wa papa na udanganyifu wake. Hapo tutajua kuwa wakati umefika kwa ajili ya matendo ya ajabu ya shetani na kwamba mwisho utakuwa umekaribia. Nini? Mwisho utakuwa umekaribia. Hivyo tunapoona hizi movement wapendwa, ni kwamba mwisho umekaribia. Na tukio la mwisho kabisa ni sheria ya Jumapili. Hilo ndio tukio la mwisho kabisa ambalo linakwenda kufunga historia ya ulimwengu. Je, tuna muda gani? Tuna muda gani wapendwa? Muda uliopo ni mchache sana. Tuna muda mchache, ni lazima watu wa Mungu waweze kujiandaa. Wako ambao wanasema Mungu atawapigania na kuwalinda, lakini Mungu wetu wa mbinguni ametoa uchaguzi. Anaweza kukupigania na kukulinda kweli kabisa, lakini kuna wakati Mungu anaacha tuchague sisi wenyewe. Na kama unapanga kuchagua kwenye kundi ambalo Kristo akija atakuwepo, basi mpendwa, anza kupanga sasa, anza kuchagua sasa, sababu ndio wakati ambapo Kristo anatia muhuri watu ambao wanahuzunika na kulia kwa makosa yote ambayo yanatendeka ndani ya kanisa na nje ya kanisa, watu ambao wanaomba kwa juhudi, hao ndio ambao hatimaye watatiwa muhuri na kuandaliwa kwa ajili ya marejeo ya Kristo. Tunapoona hizi movement hata ndani ya nchi yetu, nje ya nchi, Afrika Mashariki na Kati, duniani, hasa Amerika, ni dalili ya kwamba zile pepo nne karibu zitaachiliwa. Na zikishaachiliwa, mpendwa, utapata wakati gani wa kujiandaa? Sababu itakapotangazwa sheria ya Marekani, wale ambao walikuwa hawajajiweka tayari wataanza kutapatapa wakitafuta huku na huku. Lakini wapendwa, nikwambie kitu kimoja, wakati huo utakuwa sio wakati wa kutafuta mafuta. Wataanza kutafuta, taa zao zitakuwa zina mafuta, na huu ndio wakati pekee wa kutafuta mafuta, maadamu wakati huo ungalipo. Pendwa, nikusihi sana ya kwamba mtafute Mungu wakati ambapo ungalipo, kwa sababu saa zaja ambapo hautaweza kumtafuta. Na Ellen White anazungumza wazi kabisa kwamba mambo mengi yaliyoandaliwa mbele yetu kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi, Waadventista wa Sabato ndio wataambiwa nyinyi ndio chanzo cha haya mabadiliko ya tabia nchi. Na kwa nini imekataa kujiweka chini ya muungano wa dini na serikali? Kwa sababu hiyo, si tumesoma unabii, tunaambiwa kwamba ni bora kumtii Mungu kuliko mwanadamu, na ulimwengu utakuwa kinyume nasi. Sikiliza anapozungumza Ellen White, anasema kwamba na kisha mdanganyifu mkuu atawashawishi watu kuwa wale wanaomtumikia Mungu ndio wanaosababisha mabaya hayo.
Kwa kadri watu watakavyokwenda mbali zaidi na Mungu, ndivyo shetani atakavyoruhusiwa kuwa na uwezo juu ya watoto wa uasi. Wakati watakapomwacha kwa kubadilisha sabato ya Bwana kwenda siku ya kwanza juma, yaani Jumapili sio sabato. Kwa hiyo ulimwengu utabadili Jumapili na kuwa sabato, na sabato itaachwa. Kwa kitendo hicho ni kwamba watamruhusu shetani atawale akili zao, na mabaraza mengi ya dunia, katiba nyingi za dunia zitabadilishwa. Nchi ya Marekani itaua watu ambao watakataa kuitunza Jumapili kama sabato. Nchi nyingi ikiwepo na Tanzania yetu hii itakataa, na watu ambao watakwenda kinyume watakataa kuitunza Jumapili hawataruhusiwa kupata matibabu, hawataruhusiwa kupata chakula. Hivyo wakati huo utakuwa ni muda wa kumtumainia Mungu tu. Hiyo tabia ya kumtumainia Mungu inaanza leo na sio wakati wa Sunday law. Na pia nasema kwamba atawatupia watu uangamivu, kutakuwa na maafa katika nchi kuu na bahari, mali na uhai vitateketezwa kwa moto na mafuriko. Shetani ataamua kuweka lawama zake kuu kuhusu maafa haya kwa wale wanaokataa kuinamia sanamu ambayo imesimamishwa. Sanamu itakuwa ni ipi? Sheria ya Jumapili, Jumapili kama Sabato. Mawakala wake wataelekeza watu kwa Waadventista wa Sabato kama sababu ya matatizo yao. Watasema watu hawa wamesimama wazi kinyume na sheria, sababu yao wanainajisi Jumapili. Kama wakilazimishwa kutii amri ya kuishika Jumapili, hizi hukumu za kutisha zitakoma. Ndicho ambacho unakiona leo kinatafutwa. Hii mikutano sijui ya nishati na vitu vingine duniani vinatafutwa, inatafutwa sheria ya Jumapili, na ni lazima tutambue hilo. Hizi movement ni kwa sababu shetani anahitaji kuingiza dunia yote katika taabu ambayo haitakoma mpaka Yesu atakapokuja mara pili. Hivyo yapaswa tujiandae. Nabii wa Mungu anazungumza wazi. Early Writings ukurasa wa 67 anasema kwamba nikaona ya kwamba wale waliopokea kweli katika siku za mwisho wangepaswa kujua maana ya kuteswa kwa ajili ya Kristo. Lazima tufahamu ya kwamba wangepitia katika maonjo ambayo yangekuwa makali sana na ya kuumiza, ili wapate kutakaswa na kuwekwa katika hali ya kufaa kwa ajili kwa njia ya mateso, ili wapate kupokea muhuri ule wa Mungu aliye hai. Njia gani? Ndio njia ya matengenezo. Yaani Mungu anapokuletea unuru ya matengenezo kwamba hiki hakitakiwi, hiki hakitakiwi, hizo ndio njia Mungu anajitahidi kupurify kanisa lake, kuliweka kanisa lake katika msingi ulio imara. Wote ambao watakataa kuwekwa muhuri hautafanikiwa. Wote ambao mpendwa watakataa hii njia ya being purified by God kwa njia ya mateso. Najua kuiacha dhambi sio kitu kirahisi. Kwa njia ya mateso na kuacha mivuto ya dunia, hatimaye hawa wapendwa watafaa kwa ajili ya marejeo ya Kristo. Sema kwamba wapate kupita katika kipindi kile cha wakati wa taabu, wapate kumwona mfalme katika uzuri wake na kukaa mbele zake Mungu na mbele za malaika wake walio safi na watakatifu. Lakini sasa wakati huo karibu sana umekwisha. Anasemaje nabii wa Mungu? Wakati huo karibu sana umekwisha. Wakati gani? Wakati wa maandalizi, wakati wa kujiandaa, wakati wa kubini purified na kuiacha dhambi. It is almost finished. Huo wakati karibia umekwisha sasa. Je, unasubiria mpendwa mpaka Sunday law ndo uwe tayari? Unapoletewa ujumbe hauko tayari kutii. Time of purification is passing fast. Huo muda unakwisha haraka sana. Sema na kile sisi tulichokuwa tukijifunza, nasema Ellen White, kwa miaka mingi, wao watajifunza kwa miezi michache tu. Ndio wakati kile ambacho wapendwa ingetakiwa tujifunze kwa miaka mingi, tujifunza kwa miezi michache tu, na ile ambayo ingetakiwa tujifunze kwa miezi michache tujifunza kwa wiki tu, sababu huo muda karibia umekwisha kabisa. Kwa nini? Kwa sababu muda sio mrefu Kristo atasema imekwisha, na atakaposema imekwisha, mpendwa, utakuwa wapi? Kutie moyo rafiki yangu ya kwamba Kristo anakuhitaji sana, anahitaji uwepo wako, sababu hahitaji kuona ukiangamia dhambini na huku nuru umeshapewa. Waadventista ulimwenguni wote, Mungu anahitaji kujitoa kwenu, anahitaji waandae kusudi tuweze kuwaita rafiki zetu wakati wa kilio kikuu, tuandae sote kwa ajili ya marejeo ya Kristo. Wenzetu wana nafasi, japo pia nao kifo hakijulikani ni lini, Bado pia nao kama ujumbe wanapewa na hautaki, bado watadaiwa. Uchaguzi wanaofanya sasa ndio utakuwa ni hatima maisha yao. Hivyo mpendwa, ni kusihi ya kwamba tuna wakati mchache sana wa maandalizi. Tunaposhuhudia Amerika ikifuata mfuato wa French Revolution, ni mfano wa kwamba kile kinachokuja ni kama ambacho wakati wa French Revolution kilitendeka. Mungu wa mbinguni akubariki sana na akuandae kwa ajili ya marejeo ya Kristo. Tunapohitimisha somo hili, nikualike tuweze kupata ombi na Mungu wetu atubariki sana.